Mtu na
Mwingine anakwambia nilikuwa najichanga changa, mimi nauza madafu na matunda, nilikuwa najichanga changa. Miaka 2 unajichanga tu.
Miaka miwili unakaa na mtoto wa mtu hivi.
Unajichanga.
Kwanza baba yake mzazi anakuwa anakuwazia nini we mwanaume mwenzie? Kwamba kweli huyu kijana nasikia anaishi na binti yangu, lakini mbona simuelewi?
Mbona haaji kuoa?
Na wengine wanapataga malipo kupitia wanavyowafanya watoto wa watu. Ukweli huko hivyo. Kama nabisha wanaume watatiririka hapo. Unakuta wanaume wengine, wewe si ulimchezea mtoto wa mwenzako? Mungu naye anakujalia, anakupa mbegu za watoto wa kike wote.
Hapo sasa.
Mtoto wa kwanza anaolewa, anakaa, ndoa inaisha. Mtoto wa pili yuko kwenye ndoa, ndoa haieleweki. Mwingine anaishiishi tu. Hayo fuatilia jamani, machozi ya mabinti wengine, jinsi ambavyo mnawafanya. Kama mtu una nia naye, ni bora umwambie Aziza, mimi nimekupenda tu, lakini siko na wewe kwa ajili ya kuanzisha familia.
Mwache mapema. Unaona? Na kuna baadhi ya wanaume huwa wanasema
Wanasema kabisa, naomba nikwambie Aziza, mimi niko na mke wangu, niko na watoto watatu, nakuwa na wewe kwa sababu tu ya mambo ya hapa na pale, lakini mimi siwezi kuiacha familia yangu.
Tamaa za hapa na pale, lakini mimi kukuoa siwezi.
Sasa wewe mwanamke na kilanga chako utaamua unazika ama unasafirisha.
Ama unasafirisha.